Amani katika kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.
Haleluya, haleluya! Ashangiliwe Yesu mahali hapa, ashangiliwe Yesu mahali hapa. Kuna mtu hajaelewa bado. Haleluya! Ashangiliwe Bwana Yesu mahali hapa, ashangiliwe mwanaume, ashangiliwe Yesu. Amekuja kutafuta kilichopotea Yesu, amekuja kutafuta kilichopotea Yesu. Kuna mmoja amekaa pale, natamani asimame. Haleluya, haleluya! Yeye ni simba wa kabila la Yuda, yeye ni shina la Daudi, amekuja kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa. Yesu asifiwe, Bwana asifiwe. Maandiko yamesema alisulubiwa Yesu kwa ajili ya makosa yetu, alizalauliwa, mtu wa huzuni nyingi. Alisikitika Bwana Yesu, alibeba masikitiko yetu, adhabu ya mauti ilikuwa juu yake. Haleluya, haleluya! Kuna mtu mmoja yuko hajaelewa bado. Yesu amekuja kurejesha amani iliondoka mwanamke mmoja ndani ya maisha yako. Amekuja Yesu kurudisha ile ambayo ilikuwa imepotea, amani katika familia yako. Haleluya! Biblia imesema alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, alijua masikitiko, alikuja kwa walio kwake, hawakuona faida yake. Biblia inaniambia kwamba bali wote wale ambao walimpokea Yesu akawapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Ashangiliwe Yesu mahali hapa. Haleluya, haleluya! Maandiko yamesema kwenye Wakolosai, nanyi mlipokuwa mmekufa katika dhambi, yeye alikuja kuwafanya kuwa hai. Amekuja kutangaza msamaha mahali hapa, akasamehe makosa yote, akafungasha mafurushi ya watu, akayagongomelea pale msalabani, akayafanya kuwa mkogo, akayabeba mgongoni mwake. Haleluya, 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 haleluya! Huyu ni mwanaume wa wanaume. Yamkini hujaelewa bado, yamkini hujaelewa bado. Kuna mtu hajanielewa bado. Anasema yeye ndiye njia, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Unasubiri nini sasa kumkaribia huyu mwanaume Yesu? Unasubiri nini wewe kumkaribia huyu Yesu? Haleluya, haleluya! Salama yako ipo kwa Yesu. Ewe mkazi wa Jaribu Mpakani, ni sharti umpokee Yesu mahali hapa, ni sharti umpokee Yesu. Sio ombi, ni lazima umpokee mwanaume wa wanaume, aponye maisha yako, aponye tabu zako, aondoshe masikitiko yako. Dada, umetingwa na zinaa, umetingwa na uharibifu, hauoni tumaini, lakini Yesu jioni ya leo amekuja kutangaza msamaha kwa ajili ya maisha yako. Amekuja kutangaza msamaha kwa ajili ya maisha yako. Alisulubiwa Yesu msalabani, aliteswa Yesu msalabani, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Alisulubiwa Yesu kwa ajili ya makosa yetu, aliteswa Yesu kwa ajili ya maovu yetu. Yeye amebeba dhamana ya ukombozi wa maisha yako, amebeba dhamana ya ukombozi wa maisha yako. Na katika ule msalaba kinatolewa cheti cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Usipomwamini Yesu na kuhakikishia, hakuna mahala utakwenda baada ya maisha hapa duniani. Unajivuna kwa sababu unazo pesa, unajivuna kwa sababu una mali nyingi, yamkini umeoa wanawake wengi, unajivuna kwa ajili ya hao. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, salama yako ipo kwa Yesu, salama yako ipo kwa Yesu, salama yako ipo kwa Yesu. Ni heri umkabidhi Yesu maisha yako. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Zakayo alikuwa ni mtu mwenye dhambi. Huyu mwanaume Yesu, Zakayo alizisikia habari za Yesu. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, akasema mimi nitamwonaje huyu Yesu? Ngoja nipande juu ya huyu mkuyu ili atakapopita huyu mwanaume Yesu nipate kumuona. Yesu akakitembea na wanafunzi wake, akafika katika ule mkuyu, akamwambia Zakayo, shuka, Jioni ya leo nitakwenda kula na wewe nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya ukombozi imefika mahali hapa. Neema ya ukombozi imefika mahali hapa. Wewe unasubiri nini sasa? Unasubiri nini sasa? Umefanya moyo wako kuwa mgumu. Yesu amekuja kwa ajili ya walio na dhambi. Yeye hajaja kwa ajili ya waandishi na Mafarisayo. Kuna watu wameshika dini zao. Kuna watu mmeshikilia dini zenu. Mmeshikilia dini zenu. Hakuna mahala zitawapeleka. Natangaza jioni ya leo, hiyo dini uliyoshika haitakusaidia chochote kile. Hiyo dini uliyoshika hakuna mahala itakupeleka. Salama yako ipo kwa Bwana Yesu. Salama yako ipo kwa Yesu. Salama yako ipo kwa Yesu. Hatujaja kutangaza dini. Hatujaleta dini mahali hapa. Hatujaleta sura zetu mahali hapa. Tumemleta Yesu. Tumemleta Yesu. Yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Yeye ni shujaa wa msalaba. Biblia inaniambia kwamba kaburi halikumuweza. Alikufa siku ya tatu akafufuka. Ulishawahi kuona mahali popote pale mtu yeyote ambaye alikufa akafufuka isipokuwa Yesu mtenda miujiza, isipokuwa yeye mwanaume wa wanaume? Maisha yako yamekuwa katika hali ya kufa, lakini jioni ya leo amekuja ili ayafufue yale maisha yako yaliyo katika hali ya kufa. Amekuja ili arejeshe ile furaha na amani ambayo imepotea ndani ya maisha yako. Mtu mmoja na leo mahali hapa, amshangilie Yesu sasa. Amshangilie Yesu sasa. Ashangilie Yesu sasa. Haleluya! Haleluya! Yeye ni mwamba katika miamba. Yeye ni lile jiwe kuu la pembeni ambalo waashi waliona kwamba ni kama namna gani alifai. Yeye ndiye jiwe lile kuu la pembeni ambalo lilikataa waashi, nalo limefanyika kuwa jiwe kuu. Nalo limefanyika kuwa jiwe kuu. Yeye ndiye mwokozi wa maisha yako. Kijana uliyeko mahali hapa katika mji wa Jaribu Mpakani, nataka nikutangazie jioni ya leo ya kuwa salama yako ipo kwa Yesu. Salama yako ipo kwa Yesu, wala si kwingine kokote kule. Salama yako ipo kwa Yesu. Ni heri umkabidhi Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, haleluya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Ufunuo kuna vita ilipiganwa mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana na malaika Mikaeli. Lakini maandiko yanasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Umepigana vita nyingi maishani mwako, umeteseka vya kutosha maishani mwako, lakini jioni ya leo nimekuja kutangaza msamaha wa dhambi na mateso yote. Jioni ya leo nimekuja kusema kwamba yupo Yesu ambaye yeye anatangaza msamaha kwa wale ambao wako tayari kupokea huo msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yeye ni shina la Daudi. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Simba wako wengi, lakini Biblia inasema yeye ni simba katika lile kabila la Yuda. Na yeye ni shina la Daudi. Yeye akisema ndio imekuwa ndio. Umeteseka kwa waganga, wanakula pesa zako, wanakula mali zako, lakini nakutangazia jioni ya leo, utakapomkubali huyu Yesu utakuwa salama. Utakapopokea Yesu utakuwa salama. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 kinasema, akatazama akaangalia katika yule aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi, kulikuwa na kitabu ambacho kimeandikwa nyuma na ndani. Kuwepo mtu yeyote yule ambaye angeliweza kukifungua kile kitabu na kuivunja ile mihuri. Yohana akawa analia, akawa analia. Yule mzee akamwambia kwamba usilie Yohana, maana yupo mwanaume Yesu ambaye ataweza kukifungua hichi kitabu na kuivunja ile mihuri. Yeye amemnunulia Mungu watu wa lugha zote, watu wa dini zote, watu wa makabila yote, kwa damu yake ya thamani, kwa damu yake ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Filipi kinasema sura ile ya 2 mstari wa 6 kwamba yeye alikuwa na namna ya kimungu, alikuwa amebeba asili ya kiungu ndani yake, akaona huku kushikamana na Mungu ya kuwa sio kitu cha kuendelea kuwa nacho, akaacha enzi na mamlaka, akashuka duniani, mwamba wa miamba, mwanaume wa wanaume, kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa Jaribu Mpakani, kwa ajili ya mama moja aliyeko mahali hapa Jaribu Mpakani, ili aokoe maisha yake, ili aponye kizazi chake, ili akomboe familia yake, ili Komboe maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano. Kitabu cha Kolosai kinasema, yeye ambaye ninyi ambao mlikuwa mmekufa, mmekuwa katika hali ya kufa, lakini yeye alikuja akawafanya kuwa hai pamoja naye, akiwasamehe makosa yenu, akisamehe dhambi zenu, akaifuta ile hati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hati ambazo zinasimama ndani ya maisha yako. Kuna mashitaka ambayo shetani anasimama kidai ndani ya maisha yako. Hata kama ukifanya nini, anakwenda mbele za Mungu anasema, huyu ni miliki yangu, huyu ni mali yangu, siwezi kumwacha. Lakini jioni ya leo nimeleta majibu ya haya mashitaka ambaye ni mwanaume Yesu. Utakapompokea jioni ya leo utakuwa salama wewe mama. Utakapompokea jioni ya leo utakuwa salama wewe baba. Haleluya, haleluya, asifiwe Yesu mahali hapa. Sijaona maskari wakimshangilia Yesu sasa, wakimshangilia Yesu sasa. Haleluya makutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ana dhamana ya ukombozi. Yesu ana dhamana ya ukombozi. Yamkini walimuona Isaya, tumesikia kwamba walimdharau, hawakuona kwamba ni kitu, lakini yeye ana dhamana ya ukombozi katika maisha yako wewe mwanadamu. Ana dhamana ya ukombozi katika maisha yako wewe mwanadamu. Usipomkubali Yesu, usipompokea Yesu, anakutangazia kwamba maisha yako yapo katika hatari kubwa. Ni heri leo sasa umekusanya mizigo yako, mafurushi ya uganga na uchawi, ukayasogeza yakachoma moto, ili uwe salama, ili ubaki kuwa salama, ubaki kuwa salama, ubaki kuwa salama. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu hawezi kufika kwa Baba ambaye ni Mungu aliye hai, mwamba wa miamba, shujaa wa mashujaa, ila kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia ya kukufikisha kwa Bwana. Yesu Kristo ndiye njia ya kukufikisha kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja anaelewa mahali hapa. Kuna mtu mmoja anaelewa mahali hapa. Kuna mtu mmoja anaelewa mahali hapa. Haleluya. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye kimbilio. Wewe umetegemea waganga, watakula mali zako, watazimaliza. Yesu umetegemea waganga na kuambia kwamba hawa waganga hamna mahali watakupeleka. Biblia inasema kwamba mwana baba hatobeba uovu wa mwanae, wala bibi hatobeba uovu wa mjukuu yake, lakini ni kila mtu atasimama katika kitabu cha hukumu, atahesabiwa kwa ajili ya makosa yake, atahukumiwa kwa ajili ya makosa yake. Haijalishi ya kwamba alikuwa ni nani duniani, atahukumiwa kwa ajili ya makosa yake. Usijivune kwamba kwa sababu baba yako ni mwenyekiti wa kitongoji, hana mahali pa kukupeleka. Unakataa kumpa Yesu maisha yako kwa sababu unaogopa jamii inayokuzunguka. Eti unaogopa ndugu zangu watanisemaje? Eti unaogopa wazazi wangu watanionaje? Unaogopa kumpa Yesu maisha yako. Unashikilia dini. Mtu wa Mungu mahali hapa, dini haina mahali pa kukupeleka. Unaogopa, unaona kwamba hawa watanionaje? Nimekuwa nao nikipiga raha pamoja, leo hii nikimpa Yesu maisha yangu watanionaje? Hawana mahali pa kukupeleka, hawana msaada katika maisha yako,
Hata na sisi tulikuwa hivyo.
hawana sehemu yoyote ya kukupeleka, hawana sehemu yoyote ya kukufikisha. Lakini utakapompokea huyu Yesu, na kuhakikishia kabisa utakuwa salama. Utakapompokea Yesu, na kuhakikishia kabisa utakuwa salama. Maisha yako hatabaki kawaida. Tulio ndani ya Yesu tunapendeza, tulio ndani ya Yesu tunang'ara. Tulio ndani ya Yesu tunang'ara. Wewe kijana, wewe kijana mahali hapa, hebu pokea Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpokee Yesu jioni ya leo, utakuwa salama. Mpokee Yesu jioni ya leo, utakuwa salama. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Warumi 10:9 inasema, maana mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chake, akimkiri Yesu kwa kinywa chake na kuamini kutoka ndani ya moyo wake ya Mungu alimfufua katika wafu, ataokoka, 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 ataokoka. Na itakuwa kila mtu ambaye atalitia jina la Bwana ataokoka. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia Takatifu, inazungumza waziwazi. Mtu yoyote ambaye atalitaja jina la Bwana, atalitaja jina la Bwana kwa ujasiri, ataokoka. Ni kipindi cha neema, unajivunia ni kipindi cha neema bado. Ni kipindi cha neema. Hiki ni kipindi cha neema. Lakini neema ina mwisho wake. Neema ina mwisho wake. Tunanunua sokoni, tunauza kwa sababu bado ni neema. Kuna wakati utafika ambapo hautakuwa na ujasiri wowote ule wa kuingia sokoni kununua. Biblia inaniambia kwamba watu watakuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu, watakuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu, lakini hawatolipata. Watalitafuta usiku na mchana, hawatolipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwa habari ya wanawali, walikuwa ni wanawali 10, ile kitabu cha Luka. Walikuwa ni wanawali 10, watano walikuwa ni wapumbavu na watano walikuwa na hekima. Na wenye hekima walijaza mafuta kwenye taa zao. Hata bwana harusi alipotokea siku ya kwenda kumlaki, walikuwa na ujasiri wa kusimama. Na ndio hao ambao wamemkubali Yesu wakampa maisha yao. Na ndio hao ambao wamempokea Yesu wakamkabidhi maisha yao. Mwanaume wa wanaume, mwamba wa miamba. Haleluya. Wale wanawali watano wapumbavu wakawa wanaambia, tupeni, tupeni na sisi mafuta kujaza kwenye taa zetu. Tupeni na sisi mafuta tuweke kwenye taa zetu, maana taa zetu zinazima. Sikiliza, mtu ajaribu mpakani, wakati bado unao wa kufanya maamuzi ya kumkubali Yesu. Wakati bado unao wa kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu. Na wakati ndio sasa. Na wakati ndio sasa. Usisubiri pale ambapo utakuwa mgonjwa kitandani, haujiwezi, umelemewa na mizigo, umelemewa na dhambi. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usisubiri wakati ambao unashindwa kupumua mama. Usisubiri wakati ambao kijana umekuwa hujiwezi tena. Mauno yako si mauno, miguu yako si miguu. Umechoka, umechakazwa na dhambi. Nipoanza kutafuta watumishi wa Mungu. Nipoanza kutafuta wachungaji. Ukitamani wakuombee, ukitamani wakutoe mizigo ulionayo. Lakini tumekuja vijana mahali hapo ambao wewe unatuona kama vile tumepungukiwa akili, lakini tuna akili zetu timamu. Tumekuletea habari za Yesu aokoe maisha yako, lakini wewe unafanya kwa moyo wako mgumu, unafanya mawazo yako kuwa magumu, hautaki, haupo tayari kumpa Yesu maisha yako. Biblia imesema katika Isaya ya kwamba yeye ni shina la Daudi, yeye ni simba anayenguruma katika lile kabila la Yuda. Yeye ni Alfa na Omega, tena ni mwanzo na mwisho. Maandiko yamenena wazi, na kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu tumekuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Usije ukasema kwamba sikuwahi sikia habari za Yesu. Zinahubiriwa usiku na mchana, zinahubiriwa sehemu zote, zinahubiriwa mahali pote. Hautakuwa na neno la kujitetea mbele za Mungu hukumu itakapokufikia. Yeye amekuja kutangaza msalaba, ya kwamba katika msalaba kunapatikana cheti. Katika msalaba kunapatikana cheti cha kuweza kumuona Mungu. Usipomkubali Yesu, hauna cheti cha kumuona Mungu. Unajifariji kwa ajili ya maisha yako leo sasa, lakini kuna maisha baada ya haya. Hautakuwa na cheti cha kumuona Mungu. Hautakuwa na cheti wala kibali cha kuonana na Mungu. Utakapompa Yesu maisha yako jioni ya leo, utakuwa salama. Amen.
Kuna nguvu katika kutembea na Yesu. Kuna faraja katika kutembea na Yesu.
Na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.